القبر. وصل وسلم على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha Allah na kipenzi chetu, mtetezi wetu, shafii wetu, mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukutanisha hapa katika nyumba yake hii tukufu katika usiku huu mtukufu wa Lailatul Jumua, tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake atukutanishe pamoja na kipenzi chetu mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake, Allahumma amin. Tunamwomba ya Rabbi wale wagonjwa miongoni mwetu, ya Rabbi awaondolee magonjwa yao, na walio hospitalini ya Rabbi awafanyie sahali na taisir, waondoke katika hali waliokuwa nayo, na wape subra ya Rabbi uko walipo, na waliotangulia mbele za haki katika wazee wetu na mashekhe zetu na vipenzi vyetu, ya Rabbi ajalie makaburi yao ni raudhatan min riyadhil janna, ni yawe ni bustani katika bustani za pepo, wala yasiwe mashimo, hufratan min hufari niran, mashimo katika mashimo ya moto, Allahumma amin. Na sisi ya Rabbi asituondoe duniani mpaka akiwa yuko radhi na sisi, na atujalie neno la mwisho katika dunia yetu hii iwe la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Watukufu wa Islam, tuna ndugu yetu alituomba katika siku mbili hivi twaswali naye hapa hapa. Ana ndugu yake, mwanawe, binti yake ni mgonjwa, yuko hospitali katika maututi, katuomba tumuombee dua. Kwa hiyo tumuombea Rabbi amjalie naye aondolewe matatizo yake ya Rabbi, amfanyie pesi, amfanyie taisir na tashili ya Rabbi na maradhi yake aliyokuwa nayo, na iwe ni sababu ya kusamehewa madhambi yake, Allahumma amin. Na yeye mzazi ya Rabbi Mwenyezi Mungu ampe subra katika mtihani huo, na sisi ya Rabbi atupe kila la kheri na atujalie ni wenye kukubaliwa dua zetu tulizomuomba ya Rabbi ya Karim ya Ghaffar, Allahumma amin. Tunaendelea na durusi zetu za siku za Alhamis ambazo tunaelezea visa vya wema waliotangulia, na lengo kuu siku zote tunazungumza katika kuelezea visa vya hawa wema waliotangulia ni kutaka kuzidishiana imani baina yetu na kuzithibitisha nyoyo zetu katika imani, kuwa na taalluq, mafungamano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani katika simulizi za wema wakiwa ni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au wakiwa ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndani yake kuna mazingatio makubwa ambayo kwamba tunajifundisha ndani yake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo hili amelibainisha kwenye Qur'anul Karim pale aliposema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa kullan naqussu alayka min anba'i ar-rusul ma nuthabbitu bihi fuadak, na tunakusimulia wewe Muhammad, na tunafahamu kwamba al-ibratu biumumi lafdhi la bikhususi as-sabab, zingatio haizingatiwi kwamba anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, bali inakuja ni kwa umma wote wanazungumzishwa katika hiyo aya kwamba naqusu alaika min anba'i rusul, twakusimulia wewe katika simulizi za mitume. Lengo kuu ma nuthabbitu bihi fuadak, kuna kuthibitishwa na kuipa imara nyoyo zetu pale unapoona masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyominyana, walivyoipigania na walivyofanya juhudi zao kwa nafsi zao na mali zao kwa ajili ya dini hii, mpaka leo imefika kila sehemu kwa ajili ya nguvu ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuipigania dini hii biamwalihim wa anfusihim. Sasa katika juma lililopita tulimzungumza sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jina anafahamika, umaarufu yake ni Abu Lubaba. Ndiyo tulimzungumza katika juma lililopita, na tumeliona kosa ambalo kwamba alilifanya sahaba huyu. Zikashuka aya mbili kwenye Qur'anul Karim zikimzungumza huyu sahaba, na vile vile kiujumla zikitutaka sisi tusije tukapita katika mwendo kama huo. Na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ghairu masumin, hawajahifadhiwa kutokamana na makosa. Wanaingia na makosa kwa sababu wao ni binadamu kama walivyokuwa binadamu wengine. Na hapa ndiyo tofauti kubwa ya watu wengi ambao kwamba wanasoma katika sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sira ya masahaba zake. Wako baadhi ya watu wamewainua masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka katika daraja ya kwamba wao hawawezi kukosea. Hilo nalo ni kosa kubwa sana. Lakini kuna watu nao wamewaona masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni viumbe tu ambao kwamba wanaweza kuwazungumza kwa mabaya yao mtu yoyote kwa uchafu, nao hawa pia wameingia kwenye makosa. Lakini min al-adab, katika adabu mtu ni kubainisha tu ile ambayo kwamba wameyafanya masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kutambua umuhimu wao na juhudi yao walioipigania dini hii, na kusema katika yale ambayo kwamba wameyakosea ni tilka ummatun kad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Sisi hatuendi kuulizwa kwamba wao walifanya nini masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam au umma zilizotangulia zilifanya nini. Sisi twenda ulizwa kutokamana na matendo yetu na tuliyofanya katika hii dunia. Kwa sahaba huyu Abu Lubaba radhiyallahu anhu, kosa alilolifanya yeye ni pale wale Mayahudi wa Bani Quraidha walipokuwa wamefanya kuvunja mkataba waliouweka na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wasije kushirikiana na adui yoyote kumpiga yeye vita. Mayahudi wakaanguka saini kwamba hawatoshirikiana na maadui. Lakini kilichotokea katika mwaka wa tano ambao ni mwaka wa vita vya Ahzab au vita vya Khandaq, kaumu nyingi zilikusanyika kwenda kuuvuruga Uislamu Madina, kwenda kuumaliza kabisa. Wakashindwa kutokamana na njia aliyotumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake kuchimba Khandaq pale Madina. Ikawa hawawezi kuingia uso wa Madina kwa sababu ndio limechimbwa mbele, hawana njia nyingine yoyote. Lakini huku upande wa janub, upande wa kusini mwa Madina, walikuwepo hawa Bani Quraidha, Mayahudi hawa ambao kwamba walikuwa wamewekeana mkataba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wao hawatoshirikiana na adui yoyote kutoka nje wala hawatofanya vitimbi vyovyote wakiwa ndani ya Madina. Walichokifanya nini? Wakashawishiwa na wale makafiri ambao wao walikuwa wamekusanyana kwenda kummaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakawaambia, nyie hamuna njia zaidi ya kuungana na sisi kwa sababu tumekuja kummaliza kabisa Muhammad, na hili jeshi mnaloliona Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana yani hatokuwa na nguvu ya kuweza kuzuia jeshi hili, ni jeshi kubwa. Kwa ima mujiunge na sisi, mufanye huko nyuma mumzunguke, na sisi tumemzunguka mbele tummalize. Wakakubali, wakavunja mkataba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaweza kuvunja ahadi ile, wakafanya khiana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kilichotokea katika vile vita kwamba makafiri hawakuweza kufanikiwa katika walilolipanga, wakashindwa katika vile vita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuma jeshi lake la upepo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu analisimulia tukio hili kwenye Qur'anul Karim, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, udhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'atkum junudun fa arsalna alayhim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa izaghatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliya almu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Mwenyezi Mungu analisimulia tukio hili katika surati Ahzab. Anawaambia Waislamu, kumbukeni neema zetu tulizokupeni nyie, pale walipowazungukeni nyie jeshi juu yenu na chini yenu, macho yakawatoka, nyoyo zikakaribia kutoka, lakini Mwenyezi Mungu fa arsalna alaihim rihan, tukatuma upepo wa junudan na majeshi lam tarauha, lilikuwa nyie hamuyaoni, yakaweza kuwafanya wale makafiri wakaondoka wakiwa hawajapata ushindi wowote. Sasa kizaazaa kikabaki kwa hawa Bani Quraidha ambao kwamba wao wamevunja ahadi wakiwa wameahidiwa na wale makafiri kwamba leo tuwammaliza Muhammad. Sasa vita vimeisha, Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajashindwa na ameshinda. Na mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya vita hivi vya Ahzab alinukuliwa akisema, alana naghzuhum wala yaghzuna, sasa hivi ni wakati wetu kwamba sisi tutakuwa tunawapiga wao vita, wala wao hawatokuwa na uwezo wa kutupiga sisi vita. Tutawafuata wao huko walipo. Si wametufuata Madina mara hii, sisi hatutowasubiri tena kwa nguvu tulioipata, kwamba mkusanyiko wote ule walikuwa wamekusanya, lakini tumewashinda, wameondoka. Sasa Bani Quraidha wakabaki hawana cha kufanya. Walipoona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshinda, wakarudi katika mahusuni zao, yale mangome yao wakajifungia ndani, wakawa hawatoki mule. Mtume sallallahu alaihi wasallam amerudi Madina, tayari amefika nyumbani kwake, Jibrili akashuka akamwambia, ya Muhammad, laqad wada'ta silaha, umeweka chini silaha yako na Mwenyezi Mungu anakuamrisha sasa kwenda kuwamaliza Bani Quraidha, ondoka, wala hakuna tena kukaa hapa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama akawaambia masahaba zake, la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraidha, hakuna mtu yoyote kuswali swala ya alasiri isipokuwa akaiswalie katika mji wa Bani Quraidha, ende kule akaswalie. Masahaba wakatoka, na tukaelezea katika juma lililopita khilafu iliyotokea baina yao walipofika njiani baada ya swala kuingia. Wako walioswali na wako ambao kwamba wakasema Mtume ametuambia mpaka tufike Bani Quraidha ndio tuswali, kwa sisi hatuswali mpaka tufike Bani Quraidha. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoelezewa tukio lile, hakuwakosoa wale walioswali baada ya kuingia wakati, na wala hakuwakosoa wale ambao kwamba waliuchelewesha mpaka kuingia Bani Quraidha, kuonesha kwamba al-ikhtilaf, kutofautiana, waridun la mahala, kupo wala hakukimbiliki, lazima. Ndio maana aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inatuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote, wala tafarraqu, wala msifarikiane. Ndio kilichokatazwa, sio wala takhtalifu, kutofautiana kupo lazima. Hatuwezi ufahamu wetu mmoja sote tukakubaliana juu ya jambo moja. Ndio maana leo tunaona haya madhahib tofauti, kwa sababu watu kutofautiana katika ara, katika kufahamu nusus hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali katika kufahamu aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haiwezi fahamu hata mmoja, watu wote wakakubaliana kwamba ufahamu wa aya hii hapa ndio hii hapa. Watu wanaweza wakatofautiana ima katika kuitafsiri ama waweza kutofautiana katika lugha ya Kiarabu. Na mara nyingi tutolea mifano mambo hayo, kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyokuwepo katika surati Nisa, kuchukua mfano tu kuonesha kwamba kufahamu kunaweza kukasababishwa na lugha ya Kiarabu wenyewe, mjengo wake. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'anul Karim katika suratu Nisa, wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf. Aya ukiileta katika tafsiri kwamba wala tankihu, wala msioe, ma nakaha, wale ambao kwamba wameolewa, abaukum, na baba zenu katika wanawake, illa ma qad salaf. Hii ndio tafsiri ya aya kwamba mtu hafai kumwoa mwanamke yoyote ambaye kwamba ameolewa na baba yake, biijma'i ulama, kwa kukubaliana wanawachuoni wote, hakuna khilaf kwa nasi ya aya hiyo. Lakini sasa wanawachuoni wakasema hili neno nakaha lililotumika katika aya hii hapa lina maana zaidi ya mbili, maana tatu takriban wanataja katika vitabu vyao, lakini mimi nitataja maana mbili za upesi upesi ili kuokoa muda, twende kwenye maudhui yetu. Neno nakaha katika lugha ya Kiarabu ukifungua unalikuta lina maana mbili na maana nyingine, lakini nitataja mbili. Maana ya kwanza ndio hiyo maana ya ndoa, kwamba msiwaoe nakaha kwa maana ya ndoa, haifai wewe kumwoa mwanamke aliolewa na baba yako. Kwa maana ya pili, neno hili ni nakaha lina maana ya aljimaa, kuingiliwa, tendo lile lina maana nakaha pia hivyo hivyo. Na ushahidi wa hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipomwambia yule sahaba, mkeo akiwa katika hedhi, ifalu, fanyeni kula shay'in illa nikah, fanyeni kila kitu isipokuwa nikah. Kwa maana fanyeni kila kitu isipokuwa nini? Aljimaa. Sasa wanaochuoni katika kuifasiri hii aya Wakasema hatuwezi tukapita na mapito kwamba nakaha ni ndoa peke yake, kwa sababu hili neno nakaha lina maana pia ya jimaa, kwa ifasiriwe vipi? Wakaifasiri wakasema, wala tankihu, wala msiwaingilie, ma nakaha abaukum, wale ambao kwamba wameingiliwa na baba zenu. Mtu atauliza, haya tofauti nini kuingiliwa na kuoa? Kwa tafsiri ya mwanzo alitafsiri kwa maana ya nakaha, kwa maana ya ndoa. Mwanamke pekee ambaye hufai kumuoa ni yule mwanamke aliolewa na mzazi, baba yako mzazi. Lakini ikitokea, waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu aadhana Allah wa afakumullah, Mwenyezi Mungu atustiri, ikitokea mtu mzazi kateleza akafanya jarima ya hilo zina, akazini na mwanamke, kwa tafsiri ya kusema kwamba kuoa tu ndio itamzuia mtoto asimuoe yule aliolewa na baba yake, hapo itakuwa sahihi. Lakini kwa tafsiri ya kusema kuingiliwa, hata kwamba mzazi akimuingilia mwanamke bila ya ndoa, basi wewe mtoto hutoruhusiwa kumuoa yule mwanamke. Adhunnu almas'ala wadhiha, sijui iko wadhiha, twende pamoja au kwa sababu tumeenda darasani kidogo mtatusamehe. Tuko sawa jamani? Wadhiha kwamba yani tukisema ili neno nakaha lina maana ya ndoa, mwanamke pekee ambaye hufai kumuoa ni yule aliolewa na nani? Mzazi. Tukisema hili neno nakaha lina maana ya jimaa, kuingiliwa, akiwa yule mwanamke ameingiliwa na mzazi wa mtu au ameolewa, ni maana ya am, hatoruhusiwa mtoto kufanya nini? Kumuoa yule mwanamke. Kwa hiyo tafsiri hii itakuwa ni pana. Utaona jinsi lugha ya Kiarabu ilivyochangia katika wanaochuoni kutofautiana. Kwa hiyo hata ile hadithi Mtume alivyowaambia masahaba zake, la yusallianna ahadukumul asra, hasiswali mmoja wenu la asiri illa fi Bani Quraidha, isipokuwa swali Bani Quraidha. Wale wakafahamu kwamba tusiposwali Bani Quraidha itakuwa tumekhalifu amri ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa wakasubiri mpaka wafike Bani Quraidha. Lakini wengine wakafahamu hapana, kusudio la Mtume kusema vile ni kutuhamasisha tufike mapema katika ule mji tu. Kwa hiyo wao ulipoingia swala la asri wakaswali, wala hawakusubiri kuingia Bani Quraidha. Turudi kwenye maudhui hiyo, sio maudhui yetu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowazunguka wale Bani Quraidha ambao wamevunja ahadi, akawazunguka kwa muda wa siku 15 pale. Yuko chini, wale mabwana wako juu ya mangome yao na mambuzi wao na nini, hawataki kushuka chini. Wakasema ya Rasulullah, wakamwambia, wakamtuma mtu ende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia tuletee Abu Lubaba aje atushauri. Je, tushuke katika hukumu yako au tuendelee kukaa humu humu? Tuletee mtu aje atushauri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Lubaba, hao mabwana uko juu ya mapango huko wamekuhitajia, kwa hiyo nenda ukawasikilize. Abu Lubaba akapanda katika lile ngome lao. Alipofika kule, fa akhadha al-atfalu, wakaanza wale watoto wa Kiyahudi wa Bani Quraidha wanalia lia, wanamshika shika miguu na wanawake wanatoka toka na machozi. Wakamwambia, ya Aba Lubaba, ashir ilaina, tuashirie, tupe shura, tupe rai yako, waonaje kwamba je, sisi tuendelee kukaa humu humu na mpaka tujue tutatokewa na nini, au tushuke katika hukumu ya Muhammad? Abu Lubaba akawaambia, mimi siwaoneeni njia isipokuwa na washauri mshuke katika hukumu ya nani? Ya Muhammad. Kisha baada ya kuambia neno lile akawafanyia hivi kwenye mkono, kwenye shingo, yani kawaambia shukeni kwenye hukumu ya Muhammad, lakini Mayahudi wakaona kumbe hukumu yenyewe ni kuchinjwa. Yule Abu Lubaba pale pale akashtuka kwamba katoa siri ambao ni amiri jeshi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaitoa siri ile, kaifichua. Ni kweli hukumu ilikuwa imepitishwa ni ile, lakini haikutakiwa kwanza wale wajue. Kwa alipoitoa ile ile akajilaumu yule bwana, ikashuka aya pale pale, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha warasula watakhunu amanatikum wa antum ta'lamun, msifanye khiana kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Akajilaumu sana, akenda mpaka kwenye nguzo ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Akajifunga ili ipate kushuka toba yake kwenye Qur'anul Karim, na akawa hali wala hanywi mpaka macho yake akapata udhaifu na masikio yake akapata udhaifu. Tumeelezea kwa urefu katika wiki iliyopita mpaka ikashuka ile aya katika surati Tauba inayosema wa akharuna i'tarafu bidhunubihim khalatu amalan saliha wa akhara sayyi'a asa Allahu an yatuba alaihim inna Allaha ghafurur rahim. Wako miongoni mwenu nyinyi Waislamu, Mwenyezi Mungu anasema wamechanganya madhambi mazuri na mabaya wakayaweka kwa pamoja, khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a, ndio hao kina Abu Lubaba, asa Allahu an yatuba alaihim. Na asa ikija kwenye Qur'ani, kwa maana Mwenyezi Mungu amewasamehe madhambi yao, kwamba tayari wao hawana shaka wametakaswa. Basi akasamehewa madhambi yake ule sahaba, na kisa tukilielezea kwa urefu. Na leo inshallah biidhnillah sahaba tunamzungumza ni sahaba Anas bin Malik radhiyallahu anhu al-Ansari. Na huyu tumemzungumza sana katika hutuba zetu za Ijumaa hapa mara nyingi, lakini hatujajua histori yake na maisha yake na alikuwa na manzila gani kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sahaba huyu Anas bin Malik, unwani ya kichwa chake ya habari yetu hii tunaisoma, mtunzi amesema Allahumma rzuqhu malan wa waladan wa barik lahu, Mwenyezi Mungu mbarikie, mruzuku huyu Anas mali na watoto, wabarik lahu, na umpe baraka katika hivyo utakaomruzuku. Maneno haya min duai ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam lahu, yani li Anas bin Malik. Hii ni dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwombea nani? Anas bin Malik. Amemwombea Mwenyezi Mungu amruzuku nini? Mali. Akamwombea amruzuku watoto, lakini tu hakuishia hapo, ambarikie ndani yake. Sisi wengi leo tunapenda tu tukishaingia katika zawaji, katika mambo ya ndoa au katika mabiashara kubwa, tunalomuomba Mwenyezi Mungu atukithirishie mali zetu. Tunapomuomba Mwenyezi Mungu atupe watoto, hilo ndio tunaishia hapo hapo. Lakini hebu angalia hii dua ilipofungwa hapo, hiyo kitu kinachoitwa baraka ndani yake ni kitu muhimu sana. Mwenyezi Mungu anaweza akakupa watoto, lakini ikawa wale watoto ndio sababu ya wewe kuvuta katika mitihani mikubwa mikubwa. Mwenyezi Mungu anaweza akakupa mali, lakini ile mali ikawa ndio sababu ya wewe kukutoa katika njia iliyokuwa sawa. Lakini unapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya mambo ya baraka ndani ya kila kitu, basi wewe Mwenyezi Mungu akikuruzuku anakutilia baraka na anakupa utulivu wa nafsi yako. Anasema kana Anas, alikuwa Anas bin Malik fi umri alwardi hina laqanathu ummuhu al-Ghumaysa ash-shahadatayn. Huyu Anas ilikuwa ni mtoto mdogo sana wakati mama yake anamtamkisha shahada mbili. Alikuwa ni mdogo tu, kijana bado mtoto mdogo tu, umri kama vile tu mtoto mdogo mdogo. Mama alivyomtamkisha, mama yake Al-Ghumaysa alivyomtamkisha huyu Anas shahada mbili, kumkubali Mwenyezi Mungu na kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yale aliyokuja nayo. Wa atra'at fuadahu al-ghadda, na mama mtu huyu akaujaza moyo wa mtoto wake uliokuwa mbichi mbichi, al-ghad bihubbi nabii al-Islam Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mama mtu pamoja na kumtamkisha mtoto wake shahada mbili, ikiwa bado yule mtoto ni mdogo marika kama vile, lakini pia akamtia ndani ya moyo wake mahaba ya kumpenda Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na hili ni jambo muhimu sana. Watoto wetu tangu wadogo, mambo ya kuwafundisha na kuwakuza nao ni mambo ya kumpenda Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na wallahi watoto wana vichwa vizuri, wana uwezo wa kuhifadhi mambo mengi, wana uwezo wa kujua vitu vingi, na kila mmoja wetu sisi ni shahidi juu ya watoto wetu ya vichwa walivyokuwa navyo vepesi. Mshike mtoto leo muulize kuhusiana na Henry, mwambie hebu nitajie Henry ni mchezaji wa wapi? Atakwambia Henry ni mchezaji wa Argentina au ni mchezaji wa timu kadha, analipwa pesa kadha, anafanywa pesa kadha, anafanywa pesa. Sasa ikiwa huyu mtoto aliweza kuvihifadhi vitu kama hivi, Kuvijua mpaka umri wao na alipozaliwa, na kama ana watoto pia anaweza kumjua huyo mchezaji. Vipi ashindwe kumjua mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ataingizwa hayo mapenzi ya kumpenda? Lakini tatizo hayo mapenzi sisi wazazi hatuwaingizi nao watoto wetu, bali mzazi anajiona kwamba kumfundisha mtoto wake mambo kama haya, ikiwa yuko naye katika maidatu taam, katika meza ya chakula, akamtajia mtoto wake nani mtume, wamjua mtume, hebu nielezee mtume wewe. Anaona kama ataonekana na watoto wake, mkewe au vipi, kwamba yeye yuko takhallufu, yuko nyuma, kwa sababu anazungumza mambo ya dini, ilhali kwamba ule ndio maendeleo. Inkana tarkul islam huwa tahadhur, ikiwa kuacha Uislamu ndio maendeleo, basi sisi tuseme maendeleo hayo sisi hatuyataki. Ikiwa kuacha Uislamu na kuona mambo mengine ndio maendeleo, basi maendeleo hayo sisi hatuyataki, ni bora tubaki na takhalluf yetu, tuwe na Uislamu wetu. Mtoto kaa naye kwenye kula, umwambie, umfundishe mtume aitwa nani, kazaliwa wapi, amekufa wapi, ana watoto wangapi, kunia yake ni nani. Haya ni mambo kila siku tunasema hapa. Kunia ya mtume ni Abul Qasim, jina lake ni Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mfundishe nasabu yake, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, mpaka mwisho ufike naye mtoto amjue mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wallahi wanaweza na wanajua, wakikazaniwa na wakaoneshwa umuhimu. Na wewe ukionesha umuhimu wako katika hii dini mzazi, basi mtoto wako anakuwa vile vile katika kuheshimu hii dini. Lakini ukijiona kwamba mimi mtoto ataniona kama niko nyuma, uzuri ni kumtajia kwenye meza tukiwa tumekaa, tumtajie mambo mengine, mambo ya kimaisha, nimtajie sijui nini, mambo kila aina, watu wanataja mambo ya ajabu ajabu, ilhali kutaja Uislamu ndio jambo aula la mwanzo kabisa. Kwa huyu mzazi, mama mtu huyu Al-Ghumaisa alimtia mtoto wake mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fashughifa Anasun bihi hubban ala samaa, Anas akawa amejazwa mapenzi ya kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusikiza habari zake na kutaka kujua simulizi zake. Yeye yuko Madina, Mtume yuko Makkah al-Mukarrama, bado hajafanya hijra ya kuja Madina, lakini tayari anasikia habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu anaweza akashangaa, mtunzi anatuambia wala gharwa, hakuna ajabu, sio ukashangaa ampenda mtu wala hajamuona. Faludhunu, sikio wakati mwingine linapenda kabla alaini ahyanan, kabla ya jicho wakati mwingine. Unaweza ukaelezewa kuhusiana na habari ya mzee Mapresha ambaye yuko Tanga, ukamwambia mzee Mapresha ni mtu ambaye kwamba wewe uko labda uko zako Nzega, tuchukulie mfano waishi Nzega, ukaambiwa kule Tanga kuna mzee mmoja aitwa mzee Mapresha. Huyo akiadhini sauti yake, hata kama hana sauti ile spika, anaweza akasikiza hata kwenye mataa kule, Allah, kwa sauti kubwa. Wewe unahadithiwa humjui Mapresha, unajua kumwona, lakini kwenye moyo wako ukaingizwa na nini? Na mapenzi ya kutamani kumuona na kumpenda huyo Mapresha mwenye sauti labda au mahakadha. Jamani, sio kweli, haitokei hiyo. Kwa hiyo hata huyu Anas ndivyo hivyo hivyo, anaelezewa kuhusiana na habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye hajamuona lakini akampenda ndani ya moyo wake. Hayo mambo tukitaka kuingia tutaelezea mengi, kwa bora tuishie na mfano wa nani, wa Mapresha, hivyo hivyo mtu aishi atoshelezeke na mfano huo. Wakamtamanna alghulam, na mara ngapi alitamani huyu kijana as-saghir, kijana mdogo kabisa, mtoto mdogo kabisa, an yamdhiya ila nabiyihi fi Makka, ende mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ende Makka, asafiri mpaka ende Makka akamuone. Au yafida ar-rasulu al-a'zam alaihim fi Yathrib, au alitamani vile, mara ngapi alitamani, ikiwa yeye sio kwenda kule, alitamani Mtume sallallahu alaihi wasallam aje yeye Madina, aje atembee kule ili amuone. Liyas'ada biru'ya, ili afurahi kwa kumuona. Wayahnaa biluqya, na pia atulizane kwa kukutana kwake. Lam yamdhi ala dhalik, haikupita kwa jambo hilo tawilu waktin, haukupita muda mrefu, hatta sara fi Yathriba almahdudha almaghbuta anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa sahibahu as-siddiqa fi tariqihima ilayha, mpaka ikafika wakati sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam na rafiki yake wanafanya safari ya kwenda zao Madina. Sasa Jambo lile yule kijana alikuwa analitamani, lakini sasa habari inakuwa kweli, kanda ni kweli, mtume anafanya hijra na kwenda wapi? Madina. Albahjatu kulla baitin, furaha ikajaa kila nyumba, kila nyumba imejaa kwamba mtume anakuja wapi? Madina. Wa malaati alfarhatu kulla qalbin, nyoyo zote zilijaa furaha, kila nyoyo kwamba mtume anakuja Madina, anafanya hijra, anaihama Maka, anakuja Madina. Wataallaqat aluyunu walqulubu bitariqi almaymun alladhi yahmilu khuta an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa sahibihi ila Yathrib, macho yakawa yanatundika katika ile njia, yanaelekea katika ile njia ambayo atakuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Macho yote yamekodoka katika ile njia, yanaiangalia lini anakuja, lini atafanya msafara wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa akhadha alfityan, watoto ikawa katika ule mji wa Madina, yushiun, wanaeneza ma ishraqati kulli sabahin, kila asubuhi utakuta watoto wanasema aja, aja leo, aja leo, tumesikia aja leo. Watoto wanaelezeana zile habari, anna Muhammadan qad jaa, wengine wanasema sasa anakuja, wengine wanasema amekuja, watoto wale wadogo wadogo. Fakana yas'a ilayhi Anas, na huyu Anas ikawa naye anaenda maa sa'in, pamoja na wale watoto min alauladi sighar, na yeye yuko na watoto. Kwa hiyo wanachokizungumza watoto na yeye pia anafanya nini? Anakizungumza. Lakinahu la yara shay'an, lakini haoni chochote. Watu wanasema anakuja, wakitoka kwenye ile njia kwenda kumpokea hawaoni chochote. Kinachotokea nini? Fayaudu, anarudi kaiban mahzunan, akiwa amejaa na huzuni, amekata tamaa. Tumeambiwa anakuja, mbona hajakuja sasa? Wa fi dhati sabahin, na siku moja asubuhi, shadhiyil anda, asubuhi yenye harufu nzuri, hatafa rijalun fi Yathrib, wanaume katika ule mji wa Madina wakatoa sauti zao. Hataf niyo hatif, maana kwamba ni simu zikapigwa kwa lugha za kileo, kwa maana wakaeneza habari wanaume. Inna Muhammadan wa sahibahu ghadawa qaribaini min almadina, hakika ya Muhammad na rafiki yake wamekaribia, ghadawa, wamekaribia kuingia katika mji wa Madina, wanaingia sasa hivi. Fatafiqa rijal, wakaanza wanaume, yatajihuna, wanaelekea nahwa tariqi, kuelekea katika ile njia anayokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, njia ambayo kwamba almaimun, njia yenye baraka, njia nzuri, alladhi yahmilu ilaihim nabiyal huda, njia ambayo kwamba inambeba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kitu chochote anachopita nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam kinapata utukufu. Njia aliyopita, sehemu aliyokaa, watu waliozungumza nao, chochote kile. Sisi leo tumeingia utukufu na tumekuwa bora kwa kunasibishwa na nani? Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Leo ikiwa mtu afanya kazi ofisi ya mkuu wa mkoa tu, Bab Saidi anakuwa vipi yule mtu? Hata kama ni dereva tu, lakini heshima yake ni kubwa, anaheshimika. Mtu hata yule gardener, yule anayefanya kazi katika bustani tu katika ikulu, kazi ya chini kabisa, lakini anaheshimika kutokamana na kile alichoambatana nacho. Na sisi yule ambaye kwamba tumeambatana naye ni mbora wa viumbe, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tukawa ni wabora, tukawa ni watukufu kwa kunasibishwa kwake. Kwa hiyo watu wakatoka wakaenda paka kwenye manjia wanampokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamadhau, wakaenda yatasabakuna ilaihi, wanashindana jamaatin jamaatin, makundi kwa makundi. Tatakhallaluhum asrabun min sighari alfityan, vijitoto vinapita pita katikati, vijitoto vina. Ndio Mtume anatoka Maka na kuja Madina, watu wameenda kumpokea, watoto wanaingia kwenye msafara katikati. Wajua watoto tena na fujo fujo zao, wakiwepo sehemu lazima wajulikane tu. Ala wujuhihim, juu ya nyuso zao hao watoto, farhatun taghmuru qulubahum as-saghira, furaha ambayo kwamba inazifunga nyoyo zao zilizokuwa ndogo. Watutri'u afidatahum, na furaha ambayo kwamba pia imejaa katika nyoyo zao na iliyojaa pia katika vifua vyao, watoto wadogo na watu wazima, watu wote wamejaa na furaha kuwapokea wageni.
Wa kana fi taliati haulai as-sibyan au al-fityan, akawa miongoni mwa wale watoto walienda kumpokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Anas bin Malik al-Ansari. Ni huyu sahaba ambaye twamzungumza leo. Anas alikuwa ni miongoni mwao, miongoni mwa waliotoka kwenda kufuata ule msafara wa kumpokea Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Aqbala ar-rasulu salawatullahi wa salamuhu ma'a sahibihi as-Siddiq, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatokeza pamoja na rafiki yake Abu Bakar Siddiq, wa madhaya, wakaenda baina adhhuri aljumuu, mpaka katika lile kundi la watu, min arrijali walwildan, watu wanaume na watoto. Amma niswa, ama upande wa wanawake. Yani hapa leo wewe vuta picha yako, ndio Mtume anapokelewa Madina, ndio anakuja, watu wamempokea na watoto na vurugu kama zile kwa furaha. Wanawake nao walikuwa katika hali gani? Asema amma niswa, ama wanawake, almukhaddarat, wale ambao kwamba wametulizana katika nyumba zao, wasabaya assaghirati, na watoto waliokuwa ni wadogo wadogo wa kike. Faqad alauna, wao walikuwa wameinua sutuha almanazil, wajaalna yataraaina rasula salawatullahi wasalamuhu alayhi, wakawa wao wametulizana majumbani mwao na wametokeza kwa mbali, wanamuona Mtume kwa mbali. Wayakulna, na wanasema, ayuhum huwa, ni yupi, ni yupi, ayuhum huwa, ni yupi we Mtume? Kwani hawamjui kwa sababu hawajawahi kumwona, kwao wanasema sema, wanaulizana wale. Fakana dhalika alyawm yawman mashhudan, ikawa hiyo ndio siku yenye ushahidi, ni siku tukufu kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia Madinati almunawwara. Dhalla Anas bin Malik, aliendelea Anas yadhkuruhu, anaikumbuka hii siku, hatta nayafa ala almiati min umrihi, mpaka amefika miaka 100 katika umri wake. Anaikumbuka hii siku Mtume aliyokuja Madina, anakumbuka kila kitu, anaikumbuka saa watu walivyotoka kwenda kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam na jinsi walivyokuwa vijitoto vyaendaenda na hivi, ile mandhari yote anaikumbuka katika akili yake. Ma kada rasulu lkarim sallallahu alaihi wasallam yastaqiru bil Madina, Mtume hakuchukua muda mrefu kutulizana Madina, hatta jaathu Alghumaisa, mpaka akaja huyu mama ake Anas, ambaye jina lake kwa hakika kwa wanaochuoni kuna khilafu, lakini lilotajwa hapa twende nalo hivi hivi, tusende huko pengine, ni jina hili la Alghumaisa bintu Milhan, ambaye ndio Ummu Anas. Akaja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndio katulizana Madina pale. Wakana maaha ghulamuha saghir, kaja mpaka pale kwa Mtume ikiwa kamshika mtoto wake huyu mdogo Anas mkono. Wa huwa yas'a baina yadaiha wa dhuabatahu, nywele zake zile za yule Anas za usoni zimemfunika kwenye macho yake, ana nywele nyingi zimemfunika funika paka kwenye macho. Thumma hayati nabiyya, yule mwanamke akamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqalat, kisha akasema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, lam yabqa rajulun, hajabaki mtu yoyote, wala mraatun, wala mwanamke yoyote, min al-ansari, katika maansari, kwa sababu wao ndo wenyeji, Mtume ndo mgeni pale na Muhajirin. Sasa amwambia hajabaki mwanamume yoyote wala mwanamke yoyote katika Ansar, illa, isipokuwa, waqad athafaka bituhfatin, isipokuwa amekuletea zawadi. Hakuna mwanamume yoyote wala mwanamke yoyote katika huu mji wa Madina isipokuwa amekuletea zawadi wewe. Wa inni, na mimi sasa anasema yeye, wa inni la ajidu, sina ninachokipata, ma uthifuka, ambacho nikupe zawadi wewe, bihi ghaira, nikufurahishe wewe, isipokuwa ghaira ibni hadha, isipokuwa mtoto wangu huyu ndio naweza kukupa zawadi. Watu wote wamekupa zawadi, lakini mimi zawadi nimeona ya kukupa na itakukufurahisha, nikupe huyu mtoto wangu Anasi, uwe ndio zawadi yangu. Fakhudhhu, mchukue, falyakhdim kama shi'ta, akutumikie utakavyo. Hayo ndiyo mapenzi aliyoonyesha Ummu Anas, mama wa Anas. Kamchukua mtoto wake kenda naye mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kamwambia huyo akutumikie na akuhudumie. Mapenzi hayo ya kupendana. Sasa sisi leo sio tu mtu kumpelekea yule, kwa sababu Mtume kwetu sisi ndio kigezo chetu.
Sasa leo ambao warithi wa mitume ni wanawachuoni. Hivi leo mtu anaweza kumchukua mtoto wake akampeleka kwa mwanawachuoni akamwambia, huyu mwanangu akushughulikie na akusimamie mambo yako yote, kaa naye. Sikwambii mwanachuoni anaweza ikawa ni mtu baki, utaona atateswa. Ndugu yako yule baba mmoja mama mmoja, humwamini wewe kwa mtoto wako, ukampa ukamwambia mchukue umleo, kaa naye. Tuona hivi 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 hivi, kila mtu akae na familia yake. Ndio maisha yalivyo sasa hivi tulipofikia huko, kwamba mtu haamini mtu na mtoto wake. Na ndio maana siku moja hapa ilitolewa mada kuhusiana na maadili yameporomoka sana katika jamii zetu, yamekuwa yako chini kabisa. Sababu kuu nini? Sababu mtoto analelewa na familia ya mtu mmoja, baba na mama tu ndio wanachangia ule mtoto. Lakini zamani shehe wangu pale, rafiki yangu, sahibi yangu Shehe Yusuf alilelewa na ami yake hapa, akapigwa fimbo hapa, na akienda kule kushtaki anaongezwa tena. Sasa leo huyo huyo alilelewa hivyo, ukimwambia wake amfanyie hivyo, amchukue ampeleke kule kwa mzee mwingine amfanyie hivyo ndugu yake, inaweza Mwenyezi Mungu amstiri yeye asiwe miongoni mwao. Lakini wengi ndio tulivyo, tuko hivyo, yani wangu ni wangu, changu ni changu tu, changu ni changu tu, na yule chake ni chake. Ndio maana maadili yameporomoka sana. Mtoto wa zamani alelewa, jirani amlelea, yule amlelea, we mbona hujaenda chuoni sasa hivi? Muda wa chuoni, mshika tia fimbo. Akaenda kushtaki kule, aongezwa tena. Sasa hivi uthubutu. Sasa mama yake Anas akamchukua mtoto akampeleka paka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia huyu kijana akutumikie katika kazi zako. Fahasha nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi lilfata kwa yule kijana, wabasha, na akampokea kwa uso uliofunguka kabisa. Wa masaha ra'sahu, akampangusa kichwa chake, biyadihi sharifa, kwa mkono wake mtukufu. Mkono wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukamshika Anas namna hii. Wa massa dhuabatahu, kisha akamshika zile nywele zake, bianamilihi nadiya, kwa vidole vyake Mtume vilivyojaa umandemande, vidole vizuri yani vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa dhammahu ila ahli, kisha akamkusanya katika familia yake akamfanya ni jamaa yake. Kana Anas bin Malik au Unais, au kwa jina jingine anafahamika Unais, tasghiri hiyo, yani kumdekeza dekeza, anaitwa Unais. Waweza mtu kama vile jina lake ni fulani ukamfanyia tasghiri, baada ya kumuita Salim kama Sulaim, kwa kumdekeza dekeza. Tasghiri hiyo kwenye lugha ya Kiarabu wanaita wenyewe watu wa lugha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuita Unais, amuiti Anas, anamuita Unais. Sasa leo mtoto wako wewe baada ya kumuita jina lake huwezi, basi hilo wewe usimuite, wewe njoo hapa, la la la, muite mtoto kwa majina vizuri, mwanangu hebu njoo. Haya ndiyo mapenzi, ndiyo jannatu dunia, ndiyo bustani, ndiyo furaha ya dunia hiyo. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'an, almalu walbanuna zinatul hayati ad-dunya. Hasa mali na watoto ndio mapambo ya dunia. Sasa wewe pambo lako la dunia mtoto wako hutaki hata kumdekeza. Mimi sidekezi mtoto bwana. Wewe utadekeza nani kama udekezi mtoto? Lakini ukikaa na watoto wa nje kando, hiyo kanuni hiyo kaida hiyo law hiyo unaisema huwa unaivunja. Ukikaa na watoto wengine unawapangusa pangusa, unawakusanya kusanya. Mtoto wako tu ndio unasema hudekezi mtoto. La, hiyo khata. Mtoto ni kukaa naye kwa wema na kumwelekeza na kumpa nafasi ya kumfanya kwamba ni rafiki, kwa sababu yule yule baadaye kadri umri unavyokwenda ndio atakuwa ni waziri wako, mshauri wako katika mambo yako. Asa wewe mwanzo katika marhala, ndio maana hawa watu wa malezi wanagawa malezi ya mtoto katika sehemu kama 4 au 3. Wanasema mtoto akikuwa ni amezaliwa, mlee kama vile mfalme, mdekeze kadri ya uwezo unavyojaliwa. Usipite tu mipaka ya kwamba yani avunja sheria lakini bado unaye, nimeambiwa nimlee kama mfalme. La, mdekeze mtoto, na fimbo isitumike isipokuwa kwa zile sehemu ambazo kwamba wajua hapa kweli kwatakiwa kunyooshwe. Alafu yafika wakati ule mtoto atakiwa awe ni mtumwa wako ndani ya nyumba. Hebu toka ukaoshe hiyo pikipiki hapo, toka ukachukua hivyo viatu hapo vimeingia mchanga uvipanguse. Wa mtumwa mfanya ni mtumwa ili umzoeshe kutumwa. Sio unamfanya mtoto hata kuosha kile chombo chake ambacho kwamba amekulia chakula hawezi kuosha. Huo ni mtihani mkubwa.
Kisha baada ya hapo mtoto akitoka marhala ya kutumwa tumwa anakwenda katika marhala anakuwa ni waziri wako. Na haya yote hapa katikati hapo, huku nyuma mjengo ulioujenga huenda akawa rafiki yako au akawa adui yako kutokamana na huku nyuma ulivyojenga. Abus kila wakati mzazi uko hivi hacheki, kaukunja uso. Haiwezekani hivyo, lazima kidogo uwe na mtu na muruna, bashasha. Sio mtu tu ni mtu kama hivi nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuangalieni hichi kisa cha Anas, tuone jinsi alivyoishi na watoto. Tuangalieni tunapokwenda. Kana Anas bin Malik au Unais kama kanu yunadunahu tadlilan, kwa kumdekeza walikuwa wakimuita jina hilo. Fil ashirati min umri, alikuwa na miaka 10 tu alipopelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miaka 10 tu kapelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yauma saida bi khidmati nabii salawatullahi wasalamuhu alayhi, siku ambayo kwamba aliyofurahi kuwa ni mfanyakazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miaka 10 tu wakati anapelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadhalla, na akaendelea, yaishu fi kanafi wa riayati, anaishi katika malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuangaliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila an lahiqa an-nabiyul karim sallallahu alaihi wasallam birrafiqil a'la, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoondoka katika hii dunia. Kaendelea kumtumikia Mtume mpaka kaondoka katika hii dunia. Ndiyo kazi pale imefanya nini? Imekwisha. Kakaa naye kwa muda wa miaka 10. Sasa hapa kuna kitu kila siku tukisema, lakini tukumbushana. Mtume sallallahu alaihi wasallam hii da'wa yake ya kulingania huu Uislamu ameifanya kwa muda wa miaka 23. Miaka 13 ameitumikia wapi? Makka. Miaka 10 ameitumikia Madina. Yaani hichi kitu atakiwa kiwe kichwani mwako kisikutoke sasa. Kazi yote hii unaiona kwamba haya Uislamu kuendelea kote ni kazi ya miaka 23 tu. Miaka 10 Madina, 13 Makka. Sasa miaka 10 ya Madina, mfanyakazi wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khadimuhu, ambaye akimtumikia katika shughuli zake, ilikuwa ndo huyu Anas bin Malik kwa miaka 10. Fakanat muddatu suhbatihi lahu 10 sanawatin kamilatin, ni miaka 10 iliyokamilika amemtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nahala fiha, amekunywa katika hiyo miaka 10, amechota katika hiyo miaka 10, min hadi Mtume sallallahu alaihi wasallam, amechota katika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma zakka bihi nafsahu, mambo ambayo kwamba yamemtakasa nafsi yake, kwamba amechota ilmu ya Mtume, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana wewe ukisoma katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiona hadithi ambayo inasimulia udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ujue hadithi hiyo kaipokea Anas. Ukiona hadithi yote inahusiana na udhu, nyingi zao ni Anas bin Malik, kwa sababu yeye ndio alikuwa ndio sahib akimwagilia Mtume maji yale ya kutilia udhu, yeye ndio kazi yake. Mambo ya nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jinsi akiishi na wake zake au na jamaa zake, utamkuta ni Anas bin Malik ndio mpokeaji, kwa sababu ndio yuko mule mule ndani ya nyumba ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa waa min hadithihi, na akahifadhi katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma malaa bihi sadra, mambo ambayo kwamba yamejaza kifua chake. Wa arafa min ahwalihi, na akafahamu katika hali za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa akhbarihi, na habari zake, wa asrarihi, na siri za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa shamailihi, na sifa zake alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma lam ya'rifuhu ahadun siwa, mambo ambayo kwamba hakuyajua mtu mwingine yoyote. Tukalelewa katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mambo yote ya nyumba ya Mtume yeye alikuwa akiyafahamu. Waqad laqiya Anas, alikutana Anas bin Malik min karimi muamalati nabii salawatullahi wasalamuhu alayhi, katika muamala wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana na vitu vizuri ambavyo kwamba vitu hivyo ma lam yadhfar bihi waladun min walidi, mambo ambayo kwamba hakuyapata mtoto kwa mzazi wake hata siku moja. Ule muamala aliokutana nao katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, muamala ule hakuupata mtoto yoyote kwa mzazi wake, kwa maana kakaamiliwa muamala uliokuwa mzuri. Wewe vipi atakutana na muamala mbaya wakati Mwenyezi Mungu amemsifu mtume wake, wa innaka la ala khuluqin adhim, wa innaka la ala khuluqin adhim.
Yani hii aya ukiitaka kutafsiri ni sawa sawa na kusema vipi? Wa innaka la ala khuluqin, hizi ndio tabia, tujualie hichi kitabu ndio tabia. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam la ala khuluqin adhim, yuko juu ya zile tabia njema zile zote, yuko juu yake. Yani kwa maana yeye ndio master, ndio kila kitu wa zile tabia zote, kazizunguka yeye. La ala khuluqin adhim. Kwa hiyo wadhaqa min nabili shamailihi, akaonja katika sifa nzuri, wajalili sifatihi, na akaonja katika sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma taghbituhu alayhi dunya, mambo ambayo kwamba dunia yote yamuonea wivu. Leo wewe hakuna mtu hapa anasikia wivu kwamba sahaba huyu amepata hadh, amepata bahati ya kukaa katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mtu anatamani jambo kama hilo. Kila mtu atamani kwamba na mimi ningekuwepo ningepata bahati kama hii wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema falnatruk li Anas, sasa tumwachie kalamu Anas alhaditha an baadhi, kuelezea baadhi aswari, baadhi tu ya matokeo, alwadaati, matokeo ambayo kwamba yenye mwangaza, min hadhihi almuamala, katika miamala yaliyokutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumwachie yeye mwenyewe asimulie. Allati laqiyaha, miamala ambayo kwamba amekutana nayo, fi rihabi nabii sallallahu alaihi wasallam, wakati yuko na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahuwa biha adra, yeye mwenyewe ndio anajua vizuri zaidi kusimulia. Kwa tumwachie atusimulie. Anasema wa ala wasfiha aqwa, na yeye ndio ataelezea vizuri na kusifia kwake ni mwenye nguvu. Qala Anas, anasema Anas bin Malik, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa Anas anasimulia muamala aliyokutana nao katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam min ahsani nnasi khuluqa, ni katika watu wenye tabia nzuri, hakuna mtu mwenye tabia nzuri kama yeye. Wa arhabihim sadra, na ni mtu ambaye kwamba ana kifua kilichokunjuka zaidi, kipana zaidi, hakuna mtu mwenye kifua kama yeye. Wa awfarihim hananan, na mwenye upole zaidi, hakuna mtu mwenye upole kama mpole wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqad arsalani, asema siku moja alinituma mimi, yauman, siku moja alinituma, lihajatin, kwa ajili ya jambo. Fakharajtu, nikatoka. Anas ametumwa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya jambo, akatoka kwenda kulitekeleza lile jambo. Waqasadtu sibyanan yal'abun, nikakusudia watoto wanacheza cheza. Katumwa na Mtume, nenda labda ukanichukulie kitu kadhaa. Akenda akawakuta watoto wamekita, labda tuchukulie kwa mifano yetu ili mtu ufahamu, wamekita goli wacheza mpira pale. Waqasadtu sibyanan yal'abuna fi suq, watoto wanacheza sokoni. Lial'aba ma'ahum, nikawakusudia wale watoto sokoni nikacheze nao. Walam adhhab, na sikwenda ila ma amarani bihi, kwa lile ambalo amenitumia nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikwenda kule, nimekusudia pengine sokoni kule nimewafuata watoto wenzangu kwenda kucheza. Falamma sirtu, nilipomaliza ilaihim kucheza cheza nao, sha'artu bi insanin, nikahisi mtu nyuma yangu, yaqifu khalfi, anasimama nyumba yangu. Nikahisi kuna mtu kasimama, ndio mchezo umekwisha pale, nikahisi kuna mtu amefanya nini, amesimama. Wa ya'khudhu bithawbi, na anaishika nguo yangu hivi, mtu mmehisi. Faltafatu, nikatazama nyuma hivi, fa idha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nikamuona ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Afanya nini Sheikh Yusuf? Kamuona afanya nini? Sikia wazee wa kamuona la bakora. Fa idha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yabtasim, ana furaha, ana tabasamu. Wayaqul, na anasema ya Unais, ewe Unais. Hakumuita jina lake lile la Anas, akamuita jina la utoto toto tu. Ya Unais, ewe Unais, adhahabta haithu amartuk, umeenda kule nilipokuagiza, nilipokutumisha kule umekwenda? Fartabaktu, nikatetemeka. Wa qultu, nikasema naam, ndio. Inni dhahibun al'an, mimi naenda sasa hivi ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Sema nilitetemeka temeka, nikamwambia ndio, kisha nikamwambia mimi naenda sasa hivi. Wallahi laqad khadamtuhu, hapa Anas anasema mmemtumikia 10 sinin, miaka 10. Fama qala li, hakuwahi kuniambia Lishaiin fama qala lishaiin sana'tuhu, hajawahi kuniambia kwa kitu nilichokifanya. Lima sana'tahu, kwa nini umefanya hivi? Wala lishaiin taraktuhu, wala kwa jambo nimeliacha. Lima taraktahu, kwa nini umeliacha hili? Hebu angalieni mapenzi hayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtoto mdogo wewe umemtuma, wajua mtoto amekumbwa na mambo mengi ya utoto yanamzunguka tayari, wewe ghadhabu zimepanda mpaka ile 100 na ngapi na kitu huko imefika huko, mpaka imefika sehemu sasa kwamba hata ile mijicho imetoka imepiga wekundu, unataka kumkandamiza na ukuta. Hamuna heshima nyie. Sisi tulikuwa tukifanywa hivi. Nani alikuwa kufanya hivyo katika wazazi wako? Wala ukufanyiwa hivyo. Wazazi wa hao wa zamani walikuwa na mapenzi, wakiwapenda watoto wao, walikuwa na makali yao tu katika malezi na shida, kutuweka sawa na kutunyoosha, lakini hawakuwa kwamba ni mtu kila wakati ndio hayo mambo. Sasa hata kama walikuwa hivyo hao walitulea, hebu angalieni huu jambo hapa. Mtume anamwambia ya Unais, ewe Anas, ewe kiji Anas, je, umekwenda kule nilipokuagiza? Hakutaka kumpiga wala kumvunja moyo wake mbele ya wale watoto, kwa sababu mtoto Mwenyezi Mungu amemuumba naye ana moyo wake. Usimvunje ile heshima yake na lile jasho lake mbele ya watoto wenzie au mbele ya watu ukamfokea. La, kuwa kidogo na mtu mwenye subra. Amekosea, muite mtoto, mfanyie maneno mazuri ambayo kwamba yataingia kwenye moyo wake. Sio fimbo tu ndio italea. La, la, fimbo hailei peke yake bila ya kukaa naye ukamueleza. Na hasa asri hii, ukifanya fimbo nyingi watakufungia jiwe juu ya mlango, ukifungua goma linaanguka hapo, afu tunakwenda kuzika. Watu wamekuwa watoto yani hawaelewi ikiwa na, alafu kitu chengine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema upole hauingizi katika kitu chochote illa zanahu, isipokuwa kile kitu kinakuwa kizuri. Arifq, upole hauingizwi katika jambo isipokuwa kile kitu kinakuwa kizuri, na haiingizwi nguvu katika jambo illa shanahu, isipokuwa kile kitu kinakuwa shaini, kinakuwa kibaya, kinaharibika. Ukiingiza ukali kinaharibika, na ukiingiza upole kinatengenea, kinakuwa sawa. Anas anasema nimemuhudumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 10, hakuwahi kuniambia mbona umefanya hivi, mbona hukufanya hivi. Ni mtu anaokubali hiwar, ni mtu mwenye kuwasikiliza watu, ni mtu mwenye kuwafanyia hivi. Billahi alaik, akujie mtu sasa hivi atakakufanyia ndio hivyo, wewe ndio shekhe mkubwa, na ukishavishwa ile kofia ya imama ukajiona wewe ndio shekhe, alafu mtu anakujia na kuelezea mambo kama hayo, unaweza hata ukamwambia toka wewe, wewe ndio asi mkubwa, wewe ndio hivi, wewe ndio hivi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsimamishia hoja. Je, wewe unakubali hivi? Je, wewe unakubali hivi? Ile ni hiwar. Sisi leo twalalamika, tunakaa tu kwenye mapipa, tunasema fulani bwana haswali, fulani la hafanyi hivi. Hal dhahabtum ilaihi wa nasahtu, je, mmemfuata yule mtu mkamsimamishia nasaha? Fulani anakunywa pombe, fulani anafanya hivi, fulani anafanya hivi, fulani hatoi zaka, fulani hafanyi. Je, mmekwenda mkamnasih? Tusikae tu tukaona nini hivi. Mwenyezi Mungu katika Qur'anul Karim, katika surati Al-A'raf alikuwa anatuelezea kisa cha wale watu ambao kwamba waliokatazwa wasivue siku ya Jumaa ngapi? Jumamosi. Mzee pressure kwa fiti, karibuni nitampisha hapa inshallah. Sasa Mwenyezi Mungu anatusimulia, anatuambia wasaluhum anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr, wale watu waliambiwa wasivue siku ya Jumamosi. Idh ya'duna fi sabti idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Mahalu shahidi ninapopataka ni hapa. Wamekatazwa Mayahudi wasivue siku ya Jumamosi. Kwenye mujitamaa wao yakagawanyika makundi matatu. Wa idh qalat ummatun minhum lima ta'idhuna qauma Allahu muhlikuhum au muadhibuhum adhaban shadida. Wale waliokatazwa wakaamua watake kwenda kuvua siku ya Jumamosi. Kuna kundi likatoka likawaambia, nyie mmekatazwa msende kuvua siku ya Jumamosi. Ina maana limeenda kusimamisha hoja, liwanasihi wale, liwape nasaha kwamba msivue nyinyi hii siku ya Jumamosi. Hilo kundi la ngapi litakuwa? La pili. La kwanza lenda vua, la pili limekuja latoa nasaha.
Kundi la tatu ndio hili lasimuliwa kwenye aya. Lasema vipi? Lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum au muadhibuhum adhaban shadida. Nyie mbona mwenda kuwapa wale nasaha? Wale Mwenyezi Mungu amewaangamiza. Makundi matatu yashakuwa katika jamii moja. Kundi lendavua, kundi lenda toa nasaha kuambia hawa, kundi lenda waambia hawa wanaotoa nasaha, kwa nini mwenda kuwapa mauidha wale na Mwenyezi Mungu wale watu kawaangamiza? Wale watu walijibu vipi? Wale watu wa kundi la katikati wenye kutoa nasaha wakasema, ma'adhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Sisi tunataka tutoe majukumu, tutoe dhima yetu mbele ya Mwenyezi Mungu. Maadhira, tuchukue udhuru, tusije tukafika mbele ya Mwenyezi Mungu kama mbona nyie mlioona endavua hamkusema, hamkuwakataza wale. Ma'adhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Falamma nasu ma dhukiru bihi, waliposahau hawa mabwana waliokuwa endavua Jumamosi kile walichokumbushwa, Mwenyezi Mungu anasema anjaina alladhina yanhauna anisu, tukawaokoa wale ambao kwamba wanakataza mabaya. Wa akhadna alladhina dhalamu bi'adhabin ba'isin bima kanu yafsukun, tukawaangamiza wale ambao kwamba wamekhalifu ile amri. Aya hii Mwenyezi Mungu hakutaja hukumu ya lile kundi la tatu. Kundi la tatu ni lipi? Ni lile lilokwenda limeenda kuwakataza hao wasitoe nasaha. Wanawachuoni wana khilafu kubwa kuhusiana na hukumu ya hili kundi la tatu ni lipi, lakini wengine wanasema kundi la tatu liliangamizwa kama kundi hili la kwanza lilivyoangamizwa. Falamma atau amma nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan khasiin faja'alnaha nakalan lima baina yadayha wama khalfaha wa mau'izatan lilmuttaqin. Kwa kukataza maarufu wale wakaokolewa, kwa kukataza jambo baya wale wameokolewa, na hawa wakaangamizwa. Na wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu hakuitaja hukumu yao katika aya hii, katika sura hii, ambao wameenda kuwakataza wale wanetoa mawaidha, Mwenyezi Mungu hakutaja hukumu yao, lakini wanaochuoni wanasema hukumu yao ilikuwa ni kuangamizwa nayo. Angalieni katika sura nyingine Mwenyezi Mungu anasema kuhusiana na hii hatari ya mtu kuacha kuamrishana mazuri na kukatazana mabaya. Anasema lu'ina alladhina kafaru min bani Israil, wamelaaniwa wale ambao kwamba wamekufuru min bani Israil ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Ya Rabbi, wamefanya nini hawa waliolaaniwa? Anataja katika aya inayofuata, anasema kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, walikuwa hawakatazani yale mabaya wanaofanya baina ya watu. Na inapokuja adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haiangalii tu wale ambao kwamba wanaotenda, inachukua wale wote, hata wale ambao kwamba hawaamrishi wale wanakwenda. Si ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaosema kwamba sisi mfano wetu na usawasawa na mfano wa watu ambao kwamba wako katika nini, safina, katika jahazi, wengine wako juu na wengine wako chini. Tukiwaachia wale watu wa chini walitoboa ili jahazi kwa kuwa wanaona tabu kuja kuomba maji kwetu juu huku tulokuwa juu, watalitoboa lile safina na likiingia maji tutaangamia sote tuliokuwemo juu na chini. Lakini tukiwazuia tutaokoka na wataokoka na wao. Tukiwazuia watu wasifanye machafu tutaokoka sote katika jamii. Lakini tukiwaachia tukasema, ah, bwana kila mtu enda kaburi lake bwana, kila mtu bwana ataenda ulizwa na yake. Ni kweli kila mtu atakwenda kuulizwa na yake, lakini utambue kwamba waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair, wapatikane miongoni mwenu nyie ambao kwamba wanaamrisha mazuri na wanakataza mabaya. Kwa hiyo huyu sahaba ambaye kwamba tuko naye Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam hata siku moja yeye kumuona kwamba amemwambia jambo fulani, mbona hili umelifanya, mbona hili hukulifanya, mbona hili hivi, kwa sababu yeye ndiyo mbora wa viumbe, kwa sababu yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo mbora wa malezi, na yeye ndio mwenye kuwapenda umma wake kuliko sisi tunavyozipenda nafsi zetu. Wakana rasulu salawatullahi alayhi wakana rasulu salawatullahi wasalamu alayhi idha nada Anasan, ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimuita Anas, sagharahu, hulifanya jina lake likawa dogo, ana jina la kulidekeza dekeza, Unais, tahabuban, kwa mapenzi, watadlilan, na kumdekeza.
Fataratan, wakati mwingine yunadihi, anamuita ya Unais, ewe Unais. Wa ukhra, na wakati mwingine ya bunayya, ewe mtoto wangu. Wakati mwingine anamuita hivi, wakati mwingine anamuita hivi. Wa kana yughdiku alaihi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akimwagilia huyu Anas min nasaihihi, katika nasaha zake, wa mawaidhihi, na katika mauidha yake, ma malaa qalbahu wa malaka lubba, nasiha ambazo kwamba zimeudhibiti moyo wake na zikajaza akili yake na ikanawirisha akili yake. Min dhalika, katika hizo nasaha alizokuwa akimpa Anas Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nasaha zake ambazo alikuwa akimpa sahaba wake Anas na khadimuhu, na mtumikishi wake ambaye anafanya kazi chini yake, ilikuwa akimwambia hivi: ya bunayya, ewe mtoto wangu, in qadarta, ikiwa utaweza, antusbiha, upambazukiwe na asubuhi, watumsia, na uingiliwe na jioni, walaisa fi qalbika ghishun, ikiwa hakuna katika moyo wako ghishi yoyote, li ahadin faf'al, fanya. Ikiwa waweza wewe asubuhi ikakuingilia na jioni ikakufikia, ikiwa utaweza kuishi ikiwa vitu hivyo vimekufikia asubuhi na jioni, ikiwa moyo wako hauna ghishi yoyote wala haina chuki ya mtu yoyote, basi fanya hivyo. Jambo zito hilo, yani kwamba wewe asubuhi uamke huna hasadi na mtu yoyote, jioni umeingia jioni huna chuki na mtu yoyote, ni jambo zito sana. Na hili ukiwa utakuwa nalo hivi, mtaji huu na uchuma utakuja kuuona siku yako ambao kwamba utabebwa katika mikono ya wanaume wenda kukuzika. Maisha yako unaishi hapa duniani, maneno ya mzee Al-Hassan Mwinyi, rais mstaafu, anasema maisha yako unaishi ni nini? Ni kitabu, ni hadithi. Ifanye hadithi yako iwe nzuri, ili watu wakija kuisoma baadaye hadithi wafurahi ndani yake. Lakini leo wewe ndio mmoja wa kufanya kule, kunyang'anya cha yule, kuruka nyumba ya yule, kufanya ghishi na yule, kufanya hivi, hutozungumzwa vizuri. Wazikwa pale, kuna watu pembeni huku wanasema, sisemi yafaa au haifai, sio mlango wetu, lakini wanasema ah, alhamdulillah, chuma kimeondoka bwana, bora. Watu wanasema hivi. Na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilipopita jeneza akauliza, amustarihun, je, yule amestarehe au dunia ndio imestarehe kwake yeye? Kuna watu wakiondoka katika hii dunia wanakwenda huko akhera, wanaenda kustarehe, lakini kuna watu wakiondoka dunia ndio inastarehe kwao wao kuondoka. Kwa sababu gani? Kwa yale ambayo kwamba wameyafanya katika hii dunia, wameyaeneza katika hii dunia katika machafu. Sasa chunga sana mtu uondoke duniani kwamba huko unapokwenda unakwenda kustarehe, sio kwamba umeondoka hapa dunia ndio inastarehe na wewe kwamba imeshukuru kwamba umeondoka, kwa sababu kila ukiamka asubuhi, leo nikamdanganya yule ili nifanye kile ili nifanye hichi. Ghishi zimejaa za kila aina katika kila biashara, na watu hawaogopi wala hawajali mizani. Sheikh Abdul Hamid Kishki, mwanachuoni mmoja wa Masri, ana hadithi anaisimulia, nimemsikia katika shariti yake kaseti, anasema kuna bwana mmoja ni mfanya biashara, za mambo, sikumbuki ni biashara gani aliyotaja, ala kulli hal ni mambo ya nafaka nafaka haya. Asema yule mtu akatokea akashikwa na faradhi, kaondoka katika hii dunia, akafariki. Yuko kabrini kule, yule sahibi yake ambaye kwamba bado anaishi akamuona katika ndoto anatoka jasho, yuko kabrini anatoka jasho. Ile hali ya kule ikamshtua yeye, akaona amuulize, na ilikuwa ni mtu ambaye kwamba swala haimpiti, zaka atoa, mambo yote ya kheri aliyafanya katika hii dunia, lakini anamuona bado stili anatoka nini jasho, yuko kaburini bado. Akamuuliza, kuna tatizo gani tena huko ulipo? Akamwambia, laqad hasabani, amenihesabia mimi Mwenyezi Mungu, nimekutana na mambo huku ambayo kwamba yalikuwa hayapiti katika akili yangu kwamba hayo mambo naweza kuhesabiwa nayo au kuelezewa nayo. Amwambia, ni jambo gani hilo? Amwambia, nilikuwa mimi nikipimia watu kama ni unga kama ni mchele, Ile mezani nikimaliza, akija mtu mwingine sikumuti kutokamana na yule mteja wa mwanzo, natia mwingine pale pale, sikumuti tu ile mezani, mezani tu ile hakumuti ile bakia bakia kama ni ile unga pembeni pembeni hivi. Wailul lil mutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. Hawajui kama watakwenda kufufuliwa. Kama kweli wajua, huwezi ukafanya ghishi. Ghishi imejaa katika hiyo sehemu, kila sehemu. Mimi ananiambia bwana mmoja, ananiambia wale watu ambao kwamba wanafanya biashara hivi, na wahusia ndugu zangu, yani tumuogope Mwenyezi Mungu. Kidogo ulichokuwa nacho ni bora umuombee Mwenyezi Mungu akupe baraka upate kidogo. Wale wanaofanya kazi za nini zile za mbao, ukienda kununua mbao wewe labda unataka upaue nyumba yako au ujenge utie nini, si unakwenda kununua mbao. Amesaidia kwenda pale, anafika anasimama, anaangalia namba ya mwanzo imesimama kwenye mbao, na unaangalia wapi mwisho. Wale ile uzi ule tepu ile walichukua na kata, wanaondoa mbili hapa, wanaondoa zile namba za katikati, zile mita za katikati kama tatu mbili, alafu wanaunganisha namna hii. Wanakuibia wewe umekaa unaangalia mwanzo huku na unaangalia mwisho. Sisemi hapa, lakini ndio wanavyofanya watu wengi hivi ambao kwamba hawana khashia ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii ni ghish. Mtume anamuhusia Anas, anamwambia ikiwa utaweza kuondoka katika hii dunia, ukiwa utaweza kuamka asubuhi na ukaingiliwa na jioni, na hakuna katika moyo wako ghish yoyote wala huna chuki na mtu yote, fafal, fanya. Ya bunayya, ewe mwanangu, inna dhalika min sunnati, kwani jambo hilo ni katika sunna yangu. Waman ahya sunnati, na yoyote ambaye kwamba atahuisha sunna yangu, faqad ahabbani, atakuwa amenipenda mimi. Waman ahabbani, na ambaye atanipenda mimi, kana ma'i fil janna, atakuwa pamoja nami wapi? Peponi. Ya bunayya, ewe mwanangu, idha dakhalta ala ahlika, ukiingia nyumbani kwako, fasallim, toa salamu. Fa idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba kadhalika yubayinu Allahu lakumul ayati la'allakum taqilun. Unapoingia nyumbani kwako toa salamu, hata kama hakuna mtu, toa salamu kwa nafsi yako tu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna malaikatu rahmani pale wanakuitikia. Fadla kama hizo unaziwacha. Kwenye Qur'ani imetajwa fa idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillah. Lakini huu usia Mtume anamuhusia Anas, anamwambia idha dakhalta ala ahlika fasallim yakun barakatan alaika, itakuwa ni baraka kwako wewe, wa ala ahli baitika, na kwa watu wa nyumbani kwako. Fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Ndio huo usia anemuhusia Anas bin Malik. Asha Anas bin Malik baada wafati Rasul alayhi salatu wasalam, aliishi huyu sahaba baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wasallam nayifan, miaka zaidi ya 80 aman, miaka zaidi ya 80 aliishi baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo chukulia kwamba alipopelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miaka 10 na akaishi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya miaka 80. Na maana huyu katika historia wanasema amekufa akiwa na miaka 100 na zaidi, 103 wengine wanasema. Malaa khilalaha sudura ilman min ilmi rasuli al-azam wa atraa fiha al-uqula fiqhan min fiqhi an-nubuwa, na akajaza watu kuwafundisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na maisha ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa ni kisa kirefu cha huyu sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutakiweka kiporo inshallah mpaka Mwenyezi Mungu atapotupa tawfiki tena kukamilisha katika mawiki yanayokuja inshallah. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie wenye kumfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kigezo chetu, na atusamehe makosa yetu na akatukutanishe naye katika Al-Firdaus Al-A'la. Allahumma amin. Na wasamehe wazee wetu na mashekhe zetu waliotangulia mbele za haki, na awaondolee walio wagonjwa miongoni mwetu ya Rabbi na hospitali magonjwa yao, na atupe mapenzi baina yetu na umoja na ushirikiano ya Rabbi, na atupe mwisho uliokuwa mwema ya Rabbi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka Allahumma bihamdik, Nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.